DJ Mackay, be free right now kuandika rekodi yako ya zamani from way back in them days, wakati uko secondary school, uko form 1, form 2, form 3 au form 4. Ni rekodi gani ambayo uko unaisikiliza na kuikubali sana? DJ Mackay leo ana represent classics from way back in them days. Mackay, mgonga moja hivi amazing sana ya kumleta Bill Sepenga, Bill Sepewis, Bill it is what it is, yo, au sio? Talk about classic records, man. Au sio?
Hatari, hatari sana.
Yeah, keep your heads ringing. Let's go, let's go.
What's up?
Ding, ding, dong.
What's up? Eh, bwana, hatari sana bwana.
Oh, yeah. Ding, ding, dong.
Kama tuna groove back hivi.
This was way back in them days.
Yeah, what's happening?
Wakati huo unavaa All Star.
Ah, hatari.
Zilikuwa zinaitwaga DHU, dingi hana uwezo. So kwa kivaa zile raba, of course, kwa ni so fresh na kile unavaa.
Ni
Na jeans fulani hivi zimenyoka na mashati ya draft nini, unafunga vifungo mpaka hapa kama Snoop Dogg.
kitu kimeingia nini, swali iko hapa. Alafu kama una afro fulani nini?
Akwambie mtu kitu. Stori zako zote ni za Marekani hata kama hujawahi kwenda.
Ah, yani hiyo kama Wakongo, kila Mkongo jirani yake Kofi, ukipiga na story.
Kakaangu nini, dada yangu sijui nini.
Bwana Kofi anakaa mtaa wa pili kutoka nyumbani.
Na ule
Ndio hiyo hizo story za mtoni tu baba.
hivyo bana.
Hatari sana.
Sasa this was way back in them days.
Hivyo.
Dondosha ngoma ya back in them days, niko na DJ Mackay I represent right now. It's all about the classics, right?
Hatari sana.
Niambie mwanangu, story ya kwanza inasemaje?
Bwana Tupac eh? Bwana kumbe Tupac hali ya kidogo alifanya naye vitu.
Yes.
Nimejua leo. Bwana. Tunaanza basi kwa sababu hii wiki bado ya mapenzi inaendelea nini, umeona bwana.
Ndio.
Kuna walopata maua meusi, umeona bwana, na kuna watu ambao mimi nilishaongea kuhusu Snurah na ule Check Bobu. Umeona nilishasemaga kitu hapa nini, ikawa kama yaminiki nini. Hiyo siku naambiwa wiki hiyo amejidondosha bwana, siku ya Valentine nini ya kaka.
Ndio nimeona picha sikuelewa. Hebu niambie, ni Snurah na nani yule?
Ndo yule mchizi Minu Calypto.
Calypto sijui. Minu Calypto.
Minu Calypto.
Okay?
Hey bwana, wajiachia moja bovu hivi nini. Umeona bwana, jezi ya Simba. Hatari sana.
Bana huyu Minu Calypto bana, huyu ndo yule ambaye alikuwa anatoka na Nisha Bebe.
Baba. Nisha.
So one time Snurah pia nikasikia kwamba alikuwa anapendana na huyu mshikaji, sijui mshikaji alikuwa anamtaka huyu Snurah. So huyu mshikaji sio akamwomba namba ya Snurah, akamwomba Nisha. Baada ya kuachana naye mshikaji akamcheki Snurah, sasa hivi ametulia kwa Snurah.
Afu yani Snurah alituambiaje bwana, oh, hii nimemuishi tu birthday nini? Mbona kama yanawatoka sana nini maneno hamna, au mchizi wangu, penzi kikohozi kaka, kama kabanja hivi. Umeona bwana?
Kwa hiyo mshikaji sasa hivi anakula kwa Snurah.
Mchizi anafanya vitu vingi. Sasa umeona bwana?
Kwa hiyo ukikutana naye unaweza kumuuliza Snurah na Nisha tofauti yao ni nini?
Asema afu je, inaweza afu mimi nashangaa je Snurah yani Nisha Bebe yuko vizuri kuanzia kwenye mambo ya mchele nini, umeona bwana, visafari safari vya mtoni nini, vizawadi simu kali mitonyo nini.
Sasa Snurah atampeleka wapi?
Sema yule mtoto wa Kichaga yule Snurah anakuwa na vitu vingi sana, mambo ya vyura. Hatari sana, umeona bwana.
Make Nisha pia anachochura kipo, lakini kukitumia tabu bana.
Sasa hiyo
Snurah noma.
sasa kuna ile nini tulipiga kidogo, Nisha kama katurudia hivi, unaona bwana, hebu nisomee hiyo message kidogo uone.
Nisha anasema mnazingua, so mean, naitwa stress, natiwa stress na mwanaume kula kula kulala.
Kula kulala.
Nimeanza kusafiri tangu 2013, nao ni 2018.
Umeona bwana? Nisha kumbe ana mind na watu kuhusu ule mchizi.
Nisha usijali, sisi tunajua kwamba alikuwa ni kibente na wewe ndio ulikuwa unamlea.
Kula kulala.
Sina tatizo na hilo Nisha, ila kwa Snurah huku ndo sijui nani anamlea mwenzake.
Sio nani anatia nguvu hapo. Ila ndio hivyo toka Snurah anapambana pambana na hali yake. Au iso manager. Watu wengi.
Namba ya Snurah ninayo, sitamcheki.
Utamcheki au vipi bwana? Moyo umwache.
Atapokea akiamua, asipopokea fresh tu.
Bwana tudondoke basi story nyingine bwana. Au vipi bwana? Shout out to my brother director Malcolm.
Yeah.
Umeona bwana? Hii hapa sasa tunaenda kwa nani ujue? Uje wiki bwana, hii wiki nzuri sana basi tu. Hii wiki bwana labda tu wewe hujajipanga hujatulia. Mimi wiki hii kwanza siku ile ya sikukuu ile bwana mimi nilimalizia hotelini ile si sikukuu si Valentine. Nilikuwa zangu hotelini. Lakini hotelini kwangu nilikuwa nimetulia naangalia Liverpool nani na FC Porto. Umeona bwana? Twende kwa Dar es Salaam bwana. Jumamosi yo babako nimevutiwa simu moja bwana, ibuka Tabata bwana na kakangu Matunga Pesa. Bwana ibuka Tabata kaka. Nikaibuka Tabata, kuna lounge moja kwa birthday ya Mr. T-Touch. Nimeangalia watu wanavulishwa keki, iende irudi, iende irudi. Young D simuoni.
Mwongo.
Young D simuoni kaka.
Hey, Young D hajaja kwenye birthday. Mbona aliandikwa kwenye list ya watu ambao watakuwepo?
Hajaibuka kaka. Hajaibuka kwenye birthday ya T-Touch. Hilo jambo mimi likanitia mgagaziko wa moyo.
Palikuwa pana show sijui siku zile.
Alikuwepo kwenye hiyo party hiyo.
Walikuja nini pale nimeona Billnass tu na hisi na wengine wengine. Young Dee sijamuona, afu Young Dee ngaona ni mtu wa karibu pia. Umeona zile
Sikia nikwambieni kwa nini anamuongelea Young Dee kutokwenda kwenye show ya Mr.
T-Touch.
T-Touch, kwa sababu hii ni kama deja vu, nikimaanisha ni kitu fulani hivi ambacho kimejirudia.
Yeah.
Nakumbuka Mr. T-Touch alivyogombana na Neo Mitego, tatizo lilikuwa hivi hivi, aliandaa show mkoani, Neo Mitego akamletea madharau, hakwenda kwenye show yake.
Ne, Hivyo hivyo. Ne hajaibuka.
So this time birthday ya Mr. T-Touch juzi kati, na waliandaa show Tabata.
Young D Tabata pale.
Young Dee amechukua nafasi ya Neo Mitego, unajua kwenye maisha ya Mr. T-Touch.
Ndo ile.
So Young Dee naye kutokwenda tena kwenye birthday au siku muhimu kwa Mr. T-Touch imejirudia tena.
Mimi kani yani sasa
Mr. T ana matatizo gani? Au wasanii anaofanya nao kazi wana matatizo gani?
itakuwa kuna afu hasa hapo ile unajua Young Dee T-Touch si ndo producer, lakini kuna ule Sudi Bias ndo kama manager wa Young D.
Ndo kama meneja hivi.
Kuna picha moja kati ya Young Dee kaandika maneno marefu, si mtu tabia aloizoea, siwezi kuiacha. Sasa yani kaweka mafumbo baba. Umeona sasa ile mafumbo mimi mzee wangu ndo kama mimi naona kuna namna.
Young Dee ameanza kupenga tena.
Bwana hilo sina uhakika nafuata.
Listen man, Young Dee's got a brand new video, ana rekodi mpya inakuja, ana video kali pia inakuja ndani ya wiki hii au wiki ijayo.
Baba.
Umeona bana, na ana ngoma kali kinoma pale kwa Mr.
Yeah man.
T. So sijui tatizo ni nini. Na mimi sitaki kusema kuna tatizo, ila sijui kwa nini hajahudhuria birthday ya mwenzake.
Asa mimi mwenyewe bado. Lakini kuna zile sisi tunaunganishaga doti bwana au vipi bwana? Sasa hizi siku mbili tatu nne hizi nimeona hata kile kigari kile Mini Cooper hayuko nacho.
Acha.
Kaka.
Young Dee anatembea na miguu sasa hivi.
Sasa hivi magari tu hawana nini, ule usafiri wa kurequest.
Young Dee kwa amepokonywa lile gari.
Haipo nalo, sijamuona nalo. Kwa mimi ninavyoweza kusema
Lilikuwa chini ya jina lake au sio jina lake?
ile chini ya jina yake mimi sina uhakika.
Ah.
Hayo unajua baba akupe mtu gari.
Mambo gani bana, mnamnyang'anya msanii gari bana?
Hapana, na jina. Unajua mtu akipewa jina tunaona kaposti anaandika angeandika sio Daudi na ni nani, lazima uweke kadi.
Ni
Yule dogo janja aliupa gari siona alitia hadi kikadi chake kwenye Instagram baba. Hatari.
But anyway, tazungumza na Young Dee.
Umeona bwana? Ila kutoka kuna ukimkosa Young Dee tafuta T-Touch.
Ah.
Umeona bwana? Maana sijifanye walikuwa Zanzibar, wengine walikuwa na Rosalie, hizo za ndani kidogo. Bwana.
Young Dee na Rosa Ree kuna kitu gani kinaendelea?
Kuna namna mzee wangu.
Wale ni wapenzi wale.
Kuna namna, kuna namna.
Bana, ngoja.
Hiyo kuna namna, hiyo kuna namna.
Mimi sitaki kukupigia mstari hiyo kitu.
Hivi
Nimemuuliza mimi. Nimemuuliza Rosa Ree au Young Dee kwenye simu tu, oya vipi? Mbona waona pamoja sana nyie? Oh, ilikuwa show tu.
Akakanusha.
Sijui mkoani.
Ila watu kitani wanakuambia kuna namna pale, kuna vitu vingi vinaweza kuwa vinaendelea.
Okay.
Hata ile kwenye birthday usikuta alikuwa hajaja, kumbe labda akapumzika na huyo bidada baba.
Lakini wanaendana.
Somba ni couple fulani ambao mimi
Ni couple nzuri. Young Dee na Rosa Ree wanaendana, they look good together.
hivyo bwana.
Ah!
Sio ya chemical na nani. Na ule ufanya photoshoot bwana Maximizer. Mapenzi mengine yote mkiwa mna last hata ieleweki nani mwanaume.
Ah ah.
Nani imejiposti. Unaona bwana. Twende Temeke basi au Temeke.
Okay, tuende Temeke.
Hebu shika simu yako bwana, hebu ingia simu yako, ingia hata kwenye Instagram ya Temba au Chege. Maana mimi Chege simuoni kama kani block. Mimi nakwambia.
Umemfanya nini Chege?
Si unajua kuna simu moja ilirukaga ile deni ile big tatu wewe umesahau. Na hisi ndio nilimsababisha ni blockiwa baba. Umeona bwana. Wewe shika simu yako, mwangalia Mheshimiwa Temba.
Ni ipi?
Nenda kwa hata kwa hebu shuka, nenda kwa Temba.
Kwa
Kwa sababu Chege kidogo ana mizunguko mingi kwa huyu sana project kibao nani? Chege, hebu angalia hapo kama kuna picha ya Chege hapo.
sioni hii hapa.
Gusa hapa kwanza, picha hii tu ya ngapi? Januari 31, bado shuka chini. Kaka shuka chini kaka. Unaona kuna picha ya Chege? Hapo ngoja hapo, ingia hapa kwa mfano picha hii. Hii ni tarehe ngapi? Hapa Chege alishatoa 4, kuna cover ilishapostiwaga ya 4, si wa nini nini. Bwana anaambia mizigo yote imefutika.
Kwa nini?
Naona kama kuna namna TMK baba. Hata kwa Chege naangalia pia naye kote haya.
Temba na Chege wamegombana?
Kuna tatizo.
Chemba na Chege?
Chembe na tega.
Ah, ah.
Kama kuna namna mzee wangu. Wewe umeona hapo, umeona kuna cover hata
Okay, mimi nachojua kuhusiana na maisha ya Temba right now ni kwamba hivi karibuni alikuwa inabidi ajibu tuhuma fulani hivi za kutokumsaidia Bicheka, na alizungumza kwenye E-News, lakini pia kwamba ameachana au ametengana na mke wake.
E-news.
Alimfumania mke wake.
Manio huyo.
Umeona bana, turusha hiyo story tukazungumza na Temba, na Temba nakumbuka aliongea akasema kwamba ni Bicheka na hawezi akamjibu.
Kwa sababu ni mzee tu ana umri nini.
Ila Bicheka alisema tu kwamba ana ushahidi kwamba Temba ameachana na mke wake kwa sababu alimfumania mke wake akiwa na mwanamume mwingine ndani ya nyumbani kwao.
Yeah man.
But kuhusiana na Temba na Chege kugombana mpaka Temba kufikia hatua ya kufuta picha za Chege, au Chege pia kufikia hatua za kufuta picha za Mheshimiwa Temba, mimi hizo stories sijazisikia, nazisikia kutoka kwako, ila wale ni washikaji sana.
Kuna hadi Chege hana picha za Temba. Hamna Washikaji sasa Maneno yanasemekana mtaani baba. Yes, tunaangalia kwa nini zimefutwa.
Kitu gani kinaweza kimewagombanisha wale? Maana Temba akitaka kufanya muziki anafanya muziki, Chege akitaka kufanya muziki anafanya muziki.
Bwana hii bwana hii bwana hii, mimi naomba niingie kazini na timu yangu.
Kitu gani kimewagombanisha wale? Haiwezi kawa ni mwanamke.
Mwanamke sidhani. Hata maskani kule toroka uje simuonioni sana Temba kuibuka.
Lakini Chege
Chege anaibuka ibuka, sio kuna kina Kalapina nani kule.
bana, Temba na Chege bana, mambo sio shwari.
Afu kwa sababu Chege anakaa Kinondoni pia.
Sasa Chege of course. Temba na Chege mambo sio shwari, umefuta picha na kwenye akaunti ya Chege huwezi kukosa picha ya Temba bwana, na kwenye akaunti ya Temba pia huwezi kukosa picha ya Chege.
Baba. Hivyo. Hata kukosa picha hata zile project zile labda wa 4 sijui manini nini ile.
Eti mwanangu. Yaani sana Quick Rocker labda na hizo business tugombani mwanangu.
Wale Mbeya Boys nini ngumu.
Haiwezekani. They are boys, they've been boys for a while, man.
Bwana baba ngumu sana. Bwana hii iko namna kwa hiyo au vipi bwana? Hii inasemekana. Usinitest mzee wangu. Yes, kani block. Bwana sema uko Temeke hii nakugusia tu juu kwa juu bwana. Unajua Temeke ya mambo unajua ukifuatilia sana bwana Michael kama kakimbia na kwa Slay. Michael unajua nani huyo? MX Carter.
Eh.
Sasa hivi mitamia nyingi kwa Slay hawapo tena wote.
Kwa nini?
Kila mtu ana mambo yake. Umemshinda meneja kwa Slay. Mbona unakuja mbio mbio tu bwana ujifanyie wewe nimeanza kummanage mimi unatupostia X3. Maana sisi tulikuwa tunani zamani hatuna mipango.
Wewe sikia nikwambie, MX ni meneja mzuri sana.
Ndio yupo tena.
Na meneja wa MX sio meneja wa kina Bill Sepenga ule kwanza ufanye kiki ndo akutoe.
Ndio
Umeneja wa MX amevyo manage Aslay anatoa ngoma kila baada ya miezi miwili mmoja, ngoma zinafanya vizuri, si ndio?
Ndio.
Amemsaidia Aslay kama solo artist. Na Aslay alikuwa anatafuta management alipotoka tu Yamoto Band, hamna mtu alikuwa na time naye.
Kamsaidia fulani. Hamna watoto alikuwa anamsema.
Si ndio? Kila mtu alikuwa anamtema.
Kweli, hiyo kweli.
Kwa hiyo wewe ukiniambia sasa hivi MX amemkimbia Aslay au Aslay amemkimbia MX, sikuelewi nani amemkimbia mwenzake.
Hayupo tena. Aslay MX amemshinda, kuna figisu figisu zinaendelea.
Sasa sikia, kuna maneno maneno.
Kwa hiyo Aslay MX imemshinda maneno.
Sikia, kuna maneno maneno yameingia kati ya Aslay na MX.
Ndio baba, ndio.
Kwa hiyo MX kwa sababu sio Mswahili akaamua kae pembeni.
Amegushua, akagushua. Huko
Kwa hiyo Aslay sasa hivi anasimamiwa na nani?
Aslay kabaki na Chambuso.
Na Chambuso.
Chambuso.
Chambuso alikuwepogi pale ananing'inia, anaelea, alikuwepo anaelea.
Anaelea elea fulani hivi. Asa MX tulikuwa nani kijana wetu akawa verified nini?
Chambuso pia sio meneja mbaya. Chambuso ni meneja mzuri.
Kwa sababu anakanyaga nyayo za Mkubwa Fella, sio mbaya.
Chambuso has been there, amefanya kazi kwa muda mrefu.
Kwa kazi anaiweza pia.
Hivyo anapita kule kule kwa Mkubwa Fella, kwa hiyo anajua kazi ya umeneja, atamsaidia.
Anaweza, lakini MX ilikuwa kwa ajili ya Aslay Africa International. Unajua kwa hapa tayari kashashinda, au vipi bwana?
Yeah.
Lakini amemshinda. Au vipi bwana?
Nani? Sikia nikwambie. Kwanza we gotta give a shout out kwa Chambuso, sio kwamba ni manager lakini pia ni mwandishi wa nyimbo.
Yeah man. Yeah man.
Chambuso kuhusiana na masuala ya international level, hayo ata delegate. Yaani atamwambia mshikaji mwingine, bwana njoo tufanye collab na nani, afu ataishughulikia pale, watafanya collab.
Nisaidie hizi na anajua, lakini mambo kupokea pokea email kidogo haya.
Chambuso anajua bwana hayo mambo.
Email kaka ilikuja aliyopasuka tray zima.
Imeweza pato ranking.
Rifaa ni nini wewe? Acha sema mwingine naye bwana ujue vile vyombo kumbe vya Isiaka, afu Isiaka ndo alimpeleka yule msanii wake Big Y. Big Y si kwa msanii wake anaitwa Big Y.
Subiri.
Ndio kama naye alisema msanii wake. Kumbe yule sio msanii wake, yule kuna mtu ambaye alitia vyombo pale.
Vyombo vipi?
Si vya studio vile baba.
So vyombo vya studio vya Nay wa Mitego, inaitwaje ile studio yake?
Free Nation, Free Nation.
Free Nation. So vyombo vyake.
Sio vyake, vya Isiaka. Isiaka kashaviokota, ila sasa hivi kanunua kompyuta chake, lakini ile dude limeondoka na vitu vingine, na ule msanii wake anaitwa Big Y alisema kama msanii wake, ila kumbe tu unajua siku hizi kuna watu wanajifanya vitu vyao afu sio vyao vile vile. Wanakuwa kama balozi tu, umeona bwana. Kwa hiyo sasa bwana huyu alikuwa Isiaka ndo kama anatia nguvu kwa huyo dogo nani Big Y. Ndio ambaye kwa sababu sasa hivi sikaondoka, kwa hiyo Big Y naye hayupo hata kwenye ile signed under Free Nation hayupo.
Subiri. Kwa hiyo Free Nation Nay wa Mitego alikuwa kama balozi tu, vyombo sio vya kwake.
Ndio. Vingi, asilimia nyingi sio vyake. Sepoise kasema.
Sasa Nay wa Mitego bana, mimi Nay bana, Nay bana, Nay ana hela kununua vyombo, hajataka tu.
Hajataka sasa hivi acha tuinulishe mikono juu.
Hajataka. Nay wa Mitego bana, aba anaanza upya kwa sababu matatizo aliyoyapata hapa katikati pia.
Sema afu pia kwenye ile birthday ya Titashi yule producer yake alikuwepo yule nani Awesome alikuwepo pale.
Awesome, awesome, awesome. Awesome na Mr. Tita Choko poa. Anyway, hizi ni story tofauti kutoka kwa Bill Sepenga Katari.
Bado baba. Mzee wangu vipi bwana?
Oya, mimi nitapigwa unajua haya.
Sasa nakupa ingine. Hii bwana hii tuisikize hii sauti. Edu Boy. Kuna mambo yamemkuta kumkuta.
Edu Boy. Mzee wa kulalamika.
Bwana amemkuta kumkuta.
Haya, tumsikilize Edu Boy.
Bwana Twende nayo baba. Kimbunga ulipoenda maskani Kinondoni pale, hey, ilikuwaje?
Mimi nimeenda pale maskani kwa nimeenda kwa Binafsi.
Ehe.
Tulikuwa tumepiga piga pale story na Binafsi.
Mm.
Katika kupiga piga story mara akawa amekuja. Baada ya kuja pale
Eh.
kama vile ananitamani, yani sio mtu ambaye kitu chake moyoni sema tu basi ndo kukipresent, anakuwa anashindwa, kama vile ananitamani sana, akawa anaongea ongea, kaambia Binafsi, da, huyu ana jamaa anapata ujasiri gani wa kumdisi Ngosha hivi na hivi, yani akaongea maneno mengi, kaongea maneno mengi, kaongea,
Mm. Eh. Eh.
yani akawa anaongea, alipokuwa anaongea kuna bro pale mmoja akawa jina yake limemtoka pale na pale pale maskani pale kwa mchafu, akasema ah, usimnanilii sana dogo bana, mpotezee hivi na hivi bwana, hizi nyimbo tunafanya tu, alafu ni nyimbo ambazo zipo, sema kwa mimi nilivyomsoma amemind sana mimi kitendo cha kumdisi Kiura, pia nilivyomsoma nikawa vile kuna kitu ambacho kipo moyoni anakuwa anashindwa kukitoa, kwa anakuwa anatafuta nafasi ambayo sijui itakuwaje, ila mwisho siku kama imani anaweza au nikuzengue.
Eh. Mm. Mm.
Sasa mimi kama nisangae ile situation, nikamwambia hamna bwana, nikamwambia hamna, usimzengue.
Eh.
Binafsi tulikuwa tuna ili kuepusha mengi tulikuwa tumeagawa kwenda binafsi akaambia basi kwa ina noma boy, kesho kesho kesho, basi tulikuwa tumeagawa kama ishia hapo.
Ah. Kwa hiyo ila basi poa bwana, kwa hiyo noma ni Mnyamwezi.
Haina noma, poa.
Ila ni wewe, kuna wengine pia alikusha kufanya lolote
Story nyingine labda iliyopo labda tani ya kuniblock, kanitia block, kamtia block Bele, kamtia block Ambalulu, kamtia block Mona,
kwenye Instagram eh?
mpaka WhatsApp, yani kila chemba ni sio wasiwasi.
Du bwana, sio mchezo mwanangu. Basi fresh mzee wangu, ila noma baba.
Na hiyo ya Janjaro anakuwa anaujia, anasema mimi mtoto, anaujia na dua ananiambia mimi mtoto.
Eh.
Inabidi atengue kauli yake. Kufunga ndoa kusababisha hizo kuta watu watoto. Kuna ndoa nyingine wanaweza kuwa wamejitwisha mabomu ujue. Kwa hiyo inabidi awe makini sana.
Au sio?
Mabomu yasije akalipuka hadharani akafa na watu, inabidi amlipukie mwenyewe.
Sawa mwanangu, fresh eh.
Haya, poa.
Yes, ni list ya watu ambao wamekuwa blocked ambao wamefanya kazi na Edu Boy, Ambalula nani?
Eh. Belle 9 na yule producer pia Mo nani Mona Gangster.
Na Belle 9. Mona Gangster wote wamekuwa blocked na Stamina.
Eh. Miu.
Piu. Nimesikia kuhusiana na Husna Maulid naye pia na kibendi.
Eh baba, afu umenikumbusha bwana, nataka nisahau vipi kaka? Ustamali naye bwana. G bwana kama kasababisha je mwanzo alishamuhisadi Brown kwamba yule Brown nani yule? Nani huyu? Fundi Cherehani Wolper.
Wa Wolper.
Umeona alihisi kama anapita pita, lakini G bwana ndo kama kati ya mambo nini niliwaona, lakini juzi Jumamosi kuna bata moja hiyo ushuani nini level ya 8 yupo na mchizi nini sasa hivi makijacho baba.
Sikia nikwambie, Husna Maulid ndo tunamzungumzia yule Husna Maulid.
Mm. Baba.
Kwamba sasa hivi ana ujauzito wa nani?
Mm. G mchizi anaitwa G.
G nani huyo?
Mwana tu ile mwenye mipango yake mchizi fulani kama yani zile level kama za yule bwana wake Agnes Masogange yule.
Ah, mlabata fulani hivi anajielewa.
So wale yani unajua wale wanakuja wanakisha wanakuja wanakisha wale. Umeona bwana naye ana kibendi kwa mwaka huu tunategemea kuna kibendi cha Husna, Gigy Money, Haitham Kim pia naye.
Haitham Kim pia ana ujauzito.
Yeye ana ujauzito kakangu.
Haitham Kim bana, boyfriend wake ni yule mshikaji ambaye anachora tattoo.
Mm. Boshen.
Anaitwa nani?
Boshen.
Anaitwa Boshen, mchora tattoo, Big Boshen.
Niite Boshen kwenye mtandao. Mm. Yeah man.
Kamchora Haitham.
Mm.
Sasa hivi anachora watu wengine. Ana
Naye ana mimba Haitham.
Haitham pia na mimba. Baada ya kutoka MJ Records tu mimba.
Na miezi zaidi ya 4. Sasa je, Daxos alishachungulia yote hayo. Mtu anaona aje studio, akija studio yeye namna gani tu anakisha na vibungo nini. Bwana mzee wangu basi mimi poa bwana. Au vipi bwana?
Fresh basi mwanangu.
Poa.
Bana, Bill Sepenga amemaliza bana session yake. Baadaye baadaye atakuwepo wakati wa Mbalulu nini na washikaji wengine ambao watakuja kwenye Friday Night Live tonight. Niko na Coca-Cola muda huu mpaka 5 kamili za usiku. Nakumbusha kucheza.